E bwana, mambo vipi mtazamaji? Ni mimi hapa mtangazaji wako Shunguli wa Drama TV na leo nipo na Mpaliana Ng'ong'o. Tupo hapa tunakuja kupiga stori mbalimbali kuhusu mziki. Umeona eh? Na leo bwana nakuja Mpaliana Ng'ong'o anaweza kumuelezea Harmonize, HBABA, yani na mziki wote kiujumla hapa Bongo na mbele huko.
Ndio.
Ah, bwana, mambo vipi Mpaliana Ng'ong'o?
Eh bwana, kama kawaida mwanangu, mission aje?
Ah, mishe fresh tu, sijui wewe huko mwanangu.
Na bomba kabisa.
Ah, bwana, kwanza HBABA bwana aliachwa kwenda Katari, si unajua? Sasa juzi bwana, katika kupita pita Instagram nimeona kaposti kaandika kwamba yeye ataenda awamu yapi? Ataenda awamu ya pili na Mandonga. Hivi unazungumziaje hilo swala?
Bwana HBABA bwana mdogo wangu. Huyu HBABA bwana huyu anajitetea. HBABA bwana wewe unajitetea. Yaani hiyo ndio issue ambayo tumeigundua bwana, wewe unajitetea. Hakuna awamu ya pili, hakuna awamu ya ngapi. Wewe umepooza. Sababu kubwa ya HBABA kuachwa ni kwamba amepooza. Waangalie wale wenzie. Mwangalie Baba Levo. Baba Levo ana mchecheto, ni mtu ambaye hatulii. Yaani amechangamka muda wote. Ukija ukimwangalia Mwijaku wale wale. Kwa hiyo pale wameangalia uzito. HBABA akienda kule ataanza katika viuno Katari mwanangu, unajua michezo ya Katari. Basi katika viuno akaona huyu tumwache.
Ah, ndivyo.
Umeshaelewa? Kwa hiyo yule ameachwa. Hivi issue anazosema hizi kajitetea. Hamna lolote, huyu kajitetea bwana HBABA bwana, wewe unajitetea, huwezi kwenda na Mandonga. Amesema kwamba nenda awamu ya pili na Mandonga, wakati Mandonga cheti cha kuzaliwa hana. Cheti cha kuzaliwa hana Mandonga, atapataje pasipoti? Mandonga hawezi kupewa pasipoti kwa sababu cheti cha kuzaliwa hana.
Ah,
Kwa hiyo issue ya Mandonga kwenda Katari haipo.
imefutwa.
Huyo HBABA anasema ataenda na Mandonga, Mandonga gani? HBABA, sema ukweli baba, hapo kama nilivyosema, wewe ulionyesha chuki za waziwazi kwa mzee Diamond, Diamond hakutaki hapo.
Do, kwa hiyo sasa ukiachana na HBABA bwana, nimeona bwana yule kijana yule ambaye wanasemaga anamwega sauti Diamond yule Mavokali bwana, ile ngoma yake ya Komando ile. Nimeona bwana mtu mzima nani yule anamuita Tembo. Anataka remix tena. Unazungumziaje kwanza hilo swala? Kwa sababu raundi ya kwanza kwenye nyimbo ya Dogo Kontawa ile Champion bwana, mle ndani bwana alivurunda. Je, unaizungumziaje nyimbo hii hapa nayo atavurunda au atakimbiza?
Tembo hajavurunda. Tembo hajavurunda. Nataka niseme tu, Tembo hajavurunda, ila alichokiimba mule hakiendani na maudhui ya ile nyimbo ya Kontawa. Tukimzungumzia Tembo pale hajavurunda, kaimba vizuri, mashairi mazuri, lyrics nzuri, lakini kitu ambacho ameimba mule ndani, context ya mule ndani haiendani na ile nyimbo. Ile nyimbo ilikuwa kwa ajili ya vijana kuwapa inspiration, sio kuleta majungu. Kwa hiyo hapo alifeli, lakini aliimba vizuri. Msimtukane huko. Tukirudi sasa kwenye swala zima la nani, dogo aliimba mapopopopo huyo.
Mavokali.
Mavokali. Huyu Mavokali yule akifanya collab na Tembo, mule ndo sehemu zake sasa Tembo. Mule anaweza akamkandia mtu yoyote, akasiliba anavyotaka, lakini sio kwenye ngoma ile ya Kontawa. Ila huku kwenye Mavokali huku yuko sahihi, huku afanye tu hiyo remix. Na Tembo si unajua mtoto wa mjini anaangalia ngoma ambayo watu sasa hivi wameielewa, anaishi nayo. Iwapo kama akiishi na hii ngoma Tembo mtamkamatia jela, ataondoka nayo nzima nzima. Hii ngoma ukipita TikTok huko nakwambia watu wanacheza hatari, mpaka Wahindi, Waarabu, mpaka Ulaya. Wakina Fat Joe, wakina DJ Khaled wenyewe naona hii hapa ngoma itakuwa imeshawafikia. Sasa iwapo kama Tembo akiingia humu ndani, aya itakuwa ndio imeisha hiyo.
Kwa hiyo hapo wewe unamshauri nini bwana Tembo bwana Tembo?
Tembo, ongea vizuri na kijana, fanya naye kazi. Kwa sababu wewe potential unayo ya kwenda kimataifa, endelea kufanya collab kama kawaida, hususan ngoma hizi ambazo zimetrend TikTok. Sio tunafanya collab na ngoma ambazo zimetrend hapa hapa Bongo. Yaani fanya collab na watoto ambao wana trend TikTok, wakina Mario, wakina Mavokali, akija hata kama nani naye pia ukiona ametoa ngoma kali baba, ingia humo ndani siliba. Akija huyu nani yule mweupe mweupe yule anaitwa nani yule platform, naye pia akitoa ngoma kali, ingia humo ndani remix siliba. Mwingine nani? Taja, mimi nakwambia.
Dayo.
Dayo anafanya vizuri baba, akitoa ngoma kali baba, TikTok ikitrendi, ingia humo ndani siliba.
Mfano kwa sasa hivi, hemu muelezee kwanza Mwijaku kwanza kwa nini alivyoenda Katari hajareact chochote baada ya HBABA kusema kwamba yeye ataenda awamu ijayo.
Sasa hivi hapa Mwijaku hajaongea chochote na Mwijaku hawezi kumjibu HBABA bwana. Umeona? Yaani Mwijaku hawezi akamjibu HBABA. Sababu ya Mwijaku kuto kumjibu HBABA ni kwa sababu huyu HBABA sasa hivi hawezi, yani hana kasheshe pale. Anajulikana kabisa. Yaani sasa tu anakupiga konzi kinyago. Au vipi bwana?
Kwa hiyo sasa hivi HBABA kama Nokia tochi tu, wenzie macha Pro Max huko.
Yaani HBABA ni yeye anaonekana kama analogi. Yaani uwezo wa HBABA kumsifia Diamond ni mdogo. Sana sana anaandikaga tu Instagram. Na akiandika Instagram, anaandika afa anarudi nyuma, yani Yaani kitu anachokiandika kwa make sense, yani kinaenda, anaenda mbele anarudi nyuma, mara eleze ugali, eleze nini, ni vitu ambavyo havi make sense. Lakini wenzio wanaongea vitu live. Na nimeona sasa hivi bwana nani Mwijaku anamsifia Rayvanny. Mwijaku ghafla tu ameanza kumsifia Rayvanny. Inawezekana amepewa hicho kitengo kwa sababu ameonekana Mwijaku ana influence kubwa, Mwijaku ana uwezo wa kuongea, na ndio maana labda mtu mzima Monde atakuwa amemwambia sasa hivi mpandishe kijana Vanny Boy, kwa sababu kaisifia sana show ya Fiesta ile. Nadhani umeona.
Kabisa. Unadhani wewe unadhani kwa nini Mwijaku sasa hivi anaonekana ni mtu sana kuliko hata nili bwana Baba Levo? Vipi unamzungumziaje bwana Baba Levo kwanza?
Baba Levo kama nilivyosema katika interview iliyopita ni kwamba Baba Levo akae vizuri, Mwijaku anampindua. Akae vizuri, Mwijaku anampindua. Mwijaku anajua kutengeneza material, sio comedian. Baba Levo yeye anapenda tu kuchekesha watu, lakini Mwijaku yeye anatengeneza material ambayo ni konki. Umeona bwana? Kwa hiyo hicho ndo hivyo ndio hali jinsi ilivyo yani. Hiyo ni kitu ambacho ni fact, ni kitu ambacho ni ukweli. Mwijaku anaelewana na Zuchu, Mwijaku anaelewana na Diamond, mama Diamond, kila mtu pale. Keshamaliza yani.
Ah. Ehe, sasa unajua HBABA bwana kipindi ipo Konde Boy bwana. Umeona? Alikuwa anaongea sana pumba si kwa nani? Kwa bwana nani? Kwa bwana Diamond.
Diamond.
Umeona? Kwamba sasa inachomaanisha kwamba familia yote ya Wasafi tayari ishajenga chuki na nani? Na HBABA.
Na HBABA.
Kwa hiyo lakini wanashindwa kufanyaje? Kumwambia hebu unazungumziaje Yerusalemu mchane bwana.
Sababu ya HBABA kuto kukubalika pale ni kwa sababu sawa, wote wanaongeaga pumba kuhusiana, wanaongeaga vitu vyeusi kuhusiana na Diamond wote.
Ndivyo.
Hata Mwijaku pia alikuwa anafanya hivyo hivyo mpaka akawa anamuita Mwambino katika kuongea kumkandia bwana Mwijaku uwaga alikuwa anamkandia sana, lakini HBABA alikuwa tu anaonekana kama vile ana chuki binafsi kwa Diamond. Sio tu kwamba anakandia vitu ambavyo Diamond anapofeli, hapana. Akandii sana vitu anapofeli sana sana, alikuwa anaonyesha tu kwamba ana chuki binafsi, kitu ambacho familia pale imekinoti. Lakini ukiachana na hilo swala, kitu kingine kinavyoonekana sasa hivi pale familia ile pale inaonekana kabisa haimuelewi nani HBABA, kwa sababu kubwa ni kwamba sawa, tunaweza tukakuvumilia kama Mwijaku alivyomvumilia, kwa sababu Mwijaku amemvumilia, kaongea mengi sana yule jamaa, alisemaga mpaka Naseeb Junior mwanae yule alishawahi kusema hivyo, lakini wanamvumilia.
HBABA. Of course.
Sababu ya kumvumilia ni kwamba yule pale ana kitu cha kuofa pale Wasafi, kwa sababu Mwijaku amechangamka, anajua kuchanganua mambo, anajua kujielezea, ana influence mitandaoni, watu wanamsikiliza. Lakini HBABA watu wengi sana sasa hivi hawamsikilizi, hawamzingatii, hawamtilii maanani. Umeona? Hiyo ndo moja kati ya sababu ambazo zimetokea bwana, ni kwamba bwana HBABA sasa hivi watu hawamtilii maanani. Sasa yuko kwenye hatari sana, ndio maana pale wameamua mwache pembeni. Mwijaku amembeba hivyo hivyo. Mwijaku pia hawamkubali, lakini sasa ni mtu ambaye anajua kujisocialize, kujichanganya, kuinfluence watu.
Yeah. Kabisa.
Bwana, hivyo ndio maana wanaamua tu aende naye hivyo hivyo Mwijaku, na Mwijaku atafika mbali pale pale kwa Diamond. Ila HBABA kibarua kitaota nyasi.
Kwa hiyo unamshauri nini HBABA? Aendelee kuimba mziki tu au akafungua hata vigenge auze?
Kwa vile HBABA umeamua kuwa chawa, ushauri wangu ni kwamba jichetue kama wenzio wakina Baba Levo na Mwijaku, uende nao sawa, jichetue usipooze.
Oh.
Umeona eh?
Sasa nimeona kabisa.
Si umeona mwenyewe mtangazaji hajajichetua.
Mara posti sijui namna ya kula ugali. Sasa ndo nini sasa? Wewe chawa gani unaposti?
Yani ni vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo kitu ambacho tunachosema ni kwamba bwana, jichetue, jichanganye, jimixi kama wenzio wanavyofanya, na pia pita mule mule. Sio umeamua kuacha baba, maji ukiyavulia shati lazima uyaoge.